Ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Subscribe it, like it, and then you share. Guys, let us talk about real politics ambayo ina surrounded the presidency of Fred Okengo Matiang'i, especially in Nyamira and Kisii counties. I want to address the governor of Nyamira, Amos Nyaribo, I think so, and the entire leadership of Nyamira County Assembly. Kama mko serious ya kwamba mnataka kukampenia Fred Okengo Matiang'i akuwe president, lazima muache huo mchezo ambao mnafanya katika Nyamira County. Haitawezekana ya kwamba Fred Okengo Matiang'i alikuja Nyamira akakuja Kisii, tukamuendorse akae presidential candidate, akae kingpin, akae spokesperson wa Kisii na Nyamira, alafu tukamwambia aende huko nje kutafuta kura, and then ikifika siku ambayo tunajiregister ili tuweze kupatia ama kupeleka Fred Okengo Matiang'i kama rais in 2027, mnafanya mchezo kwa mambo ya registration. Itakuwa kama governor wa Nyamira County ambaye amekuwa elected na chama cha UPA, chama ambacho kiko na MCAs kadhaa na MP mmoja kutoka Nyamira County, hawezi fanya mass registration, hawezi kuconvince the people of Nyamira kuwa kama tunataka kumake Fred Okengo Matiang'i kuwa rais wa nchi yetu ya Kenya, lazima tujitokeze tuweze kujiregister kama vijana, kama kina mama na wazee, ili tuweze kuweka Fred Okengo Matiang'i kuwa rais wa nchi yetu ya Kenya. Unless mnataka kuniambia kwamba you care about your tumbocrats, you don't care about Fred Okengo Matiang'i. Unajua hii shida ndio ilikuwa inapenia Raila Amolo Odinga in 2013, 2017, 2022. Kuna baadhi ya wanasiasa ambao they don't care about Raila's presidency. Kazi yao wana lean against Raila Amolo Odinga, wanajificha hapo, they don't advise him, they don't tell him the truth. As long as Raila asimame, washinde viti zao, washinde kila kitu, and then wakishashinda they don't care about Raila Amolo Odinga. Hiyo tena routine imejirudia ama inataka kurudia katika Nyanza. Kama tuko serious, watu wa Nyamira, tunataka kuona Amos Nyaribo amejitokeza kuanzia leo. Haitawezekana ati watu 18 pekee, 18 people so far wamekuwa registered kutoka Nyamira County. Very shameful. Akina Cliff, Honorable Cliff Gisairo, hiyo mikutano mnafanya mnazunguka Kenya mzima. Stop those dreams. Stop those mikutanos. Go back to your home. Go back to your home ground. Anza kuambia watu waweze kuregister. To Senator Onyonka kutoka Kisii County, tunakutegemea sana. You are the face of Fred Okengo Matiang'i. Honorable Omogeni, Senator from Nyamira County, you are the face of Fred Okengo Matiang'i. Why are you letting down Fred Okengo Matiang'i? Why? You normally care about your what? About your seats? Mkishashinda you don't care about people? You are joking, guys. Wake up. Anza Kisii County. Ati Kisii County imekuwa registered watu 47 peke yake. Like seriously? Kama mnataka kumake Fred Okengo Matiang'i kuwa rais wa nchi yetu ya Kenya, guys, wake up. Tuweze kukampenia Fred Okengo Matiang'i, watu waweze kuregister kwa wingi, ama tusahau mambo ya presidency ya 2027. Kama tuwezi, kama sisi jamii ya Omogusii kuja pamoja turegister, and then community zingine zione yenyewe ya kwamba hao watu wako serious, hawezi tuchukulia, watasema ya kwamba we don't have numbers. So hiyo perception ya kusema hatuna numbers, wacha tuitoe kwa akili zetu. Wacha tuite watu wetu waregister kwa wingi. Kama tuko serious, tunataka kupeleka Fred Okengo Matiang'i State House. Guys, be serious. If you can't be serious, kuna watu wengine watajiregister kwa wingi waweze kuleta rais wa nchi yetu ya Kenya. So wacha kulean against, wacha kulean kwa Fred Okengo Matiang'i ati mnampenda, mnamkampenia ili mshinde kiti, muulize kiti kutoka chama ya UPA ama ya Jubilee.
Mshinde ugavana, mshinde useneta, mshinde MP, mshinde na MCAs, but kiti ya urais hamtaki kujiregister ili Fred Okengo Matiang'i ashinde. Hii kitu ifikie Fred Okengo Matiang'i, unless mniambie ya kwamba watu ambao wana surround Fred Okengo Matiang'i, they don't care about Matiang'i, they care about themselves. Na hiyo itakuwa pigo kubwa kwa Fred Okengo Matiang'i. Fred Okengo Matiang'i, mahali popote huko, inataka, I want to urge the entire people of Kisii and Nyamira County, wale wako diaspora, inataka niwasihi mkuje tuweze kukampenia Fred Okengo Matiang'i. Pigia wazazi wetu simu, wale watu wako ng'ambo, pigia wazazi wetu simu, pigia watoto wetu simu, ambia watu wakuje wajiregister kindly, kama tunataka kumake Fred Okengo Matiang'i kuwa rais ya nchi yetu ya Kenya. To my governor Simba Arati, nataka nikusihi kama governor wa Kisii County, tulikuchagua kwa chama cha ODM, tukakupenda, tukakuambia urudi nyumbani sasa. Mtoto wetu amesimama, not only our son, but Wakenya washaamua ya kwamba Fred Okengo Matiang'i akuje aweze kusafisha nchi yetu ya Kenya, because this country is going down. This country is being looted day and night. That's why the people of Kenya decided to front Fred Okengo Matiang'i akuje kuuliza kiti ya urais ili aweze kutupatia hope na aweze kukomboa nchi yetu ya Kenya. Rudi nyumbani, elimisha watu waweze kujiregister, ungana na Gavana Nyaribo, fanya mass registration, piga campaign watu waweze kuregister. Kama hutafanya hivyo, tutajua kwamba wewe ni msaliti katika jamii ya Omogusii. Wewe ni msaliti kwa jamii ya Omogusii, na hakuna siku tutakusamea kwa hiyo. If you are very serious, achana mambo ya ODM, achana mambo ya viti, tukuje pamoja ili kuweze kupeleka nchi yetu ya Kenya. William Ruto si wazimu. William Ruto akitafuta Gideon Moi si wazimu. He knows what he's doing. But what are you doing as a governor? Wewe ni kusema ati tuingie katika ODM tuende mbele. Mbona Gideon Moi hakuingia kwa opposition? Wakaingia kambi moja kwa chama cha UDA ambaye ni ya William Samoei Ruto, wakaenda pamoja ili waweze kukampenia William Ruto. Mbona nyinyi msaliti mtoto wenu? Hilo ni swali ambalo mtajiuliza.